Mpenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV, kama unavyoona katika kiwanja cha Utende leo umefanyika ufunguzi na wamejitokeza. Imecheza timu kutoka Chole na Utende FC leo ndio wenyeji wa mchezo huu, lakini wamefungwa. Lakini nazungumza na kocha kidogo kutoka timu ya Chole, atazungumza. Tumeona leo ufunguzi umepata mabao mawili, tuambie siri ya mafanikio yako. Kwanza anza kwa kujitambulisha.
Mimi naitwa kocha Ayubu Philip, ni kocha pale Chole mjini. Nashukuru sana kwa pambano tulilokwisha sasa hivi kwamba swala tulilofanya sio dogo, kwa sababu tulijiandaa tukitegemea kwamba tunaenda zetu kupambana, na kupambana kwetu kumeleta mafanikio. Kwa namshukuru Mwenyezi Mungu sana kwamba sisi tumefaulu katika hii ufunguzi wa hii ligi na tunaendelea kwa kituo hiki cha Utende tunatakiwa timu tatu, na naamini kabisa tunaweza tukafaulu tukapanga vizuri tukafungua ligi.
Nini unamwambia mwanzilishi wa ligi hii?
Mwanzilishi wa ligi hii kwanza mimi nampongeza sana, yaani swala aliyokuwa nalo hili asiliache kusema kweli, kwa sababu linatusaidia, linatupa changamoto sisi vijana kutafuta ajira. Kila sasa hivi ni ajira. Kama tutakuwa anafanya hivi kwa kila mwaka, mimi naamini vijana wengi hapo wanaweza kutoka wakawa wanaonekana katika sehemu nyingine za nje ya wilaya hii.
Shukran.
Haya.
Baada ya kuzungumza na kocha, anazungumza na beki. Beki,
Nani?
nao utazungumza kidogo. Habari yako?
Vizuri sana.
Mwaga maneno kidogo. Tumeona mpira umeupiga mwingi mpaka mmepata magoli mawili.
Hamna na maandalizi na saidia na Mwenyezi Mungu kasaidia.
Vipi, mmejiandaje na baadaye, kwa sababu sasa hivi tumeona jinsi mlivyopambana?
Baadaye tuna mechi ngumu kushinda hii kwa sababu tunacheza na wapinzani wetu.
Neno moja kwa washabiki wa timu yako.
Wasiwe na wasiwasi, timu ipo nzuri, haina tatizo lolote.
Asante. Baada ya hapo sasa hivi naenda kuzungumza na wengine, wataeleza maoni yao
Guta.
Zamu yako sasa hivi uzungumze kidogo. Tumeona we ndio hapo hapo ulipo, ujitambulishe jina lako na ueleze kidogo kuhusiana na mchezo.
Kwa majina naitwa Hamisi Musa Asmani, timu kapteni wa Mjini FC. Tunashukuru kwa mchezo wa leo, mchezo mzuri na kwa kweli timu yetu ilitaka kushinda, tumeshinda, tumecheza vizuri kwa ushirikiano, isipokuwa uwanja tu. Uwanja kusema kweli sio rafiki, kwa sababu una mchanga mwingi sana na kiwanja chetu kule tumetoka kufanya mazoezi ni kiwanja cha nyasi, chenyewe cha mchanga, kwa hiyo kinatukosti. Lakini kwa kuwa mashindano yamepangwa kwenye uwanja huu, basi na sisi kwa kuwa na michezo tuko vizuri na tunashukuru kwa ushindi.
Shukrani. Shabiki mbele yetu ni huyo, yeye ni captain wa timu ya Utende FC. Habari yako?
Nzuri.
Uzungumze kidogo, tumeona leo katika ufunguzi mchezo umeupoteza, tuambie neno.
Ni kubwa ni kutokana na marefa ambao tunakabiliana nao kuwa wanakuwa maamuzi yao yanakuwa sio mazuri, lakini ni moja ya mchezo kwamba tumekubali kufungwa, siku ya pili tutajifunza tena, tutafanya vizuri.
Nini matarajio yenu katika ligi hii ya Kipanga Cup?
Matarajio yetu ni kushika nafasi ya kwanza. Ni ya kwanza tu leo tumepoteza, lakini hatutarajia tena kupoteza. Lakini kwamba Mungu akipenda tutafanyia matokeo yaliyotokea, tutafanyia marekebisho na hisi kwamba tutafanya vizuri.
Neno moja kwa mashabiki.
Mashabiki kama unavyoona ni wako vizuri na wengine sio vizuri, kwa sababu tuko tofauti tofauti, timu tofauti ndio, lakini wote sawa.
Asante. Hawa wapenzi watazamaji wa Haswa TV katika kiwanja hichi cha Utende, leo hatuna la ziada. Imefanywa ufunguzi wa ligi hii ya Kipanga Cup kwa upande wa tarafa ya Kusini katika kiwanja hichi cha Utende. Kama unavyoona mpira umemalizika na wachezaji na mashabiki wakiwa kila mtu Anaelekea alikotoka. Kwa hiyo endelea kuangalia Haswa TV, kesho tutakuwa hapa tena, Mungu akitubariki. Kwa herini, mimi ni Hadija Waziri wa siku zote.